أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى وهو أصدق القائلين: ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين. صدق الله العظيم. Ndugu zangu wapendwa, katika jalsa ambayo kwamba iliyopita nilijaribu kutia taaliq katika clip fupi ambayo kwamba ilinifikia ya Bwana Uthman Muallim. Tukaeleza wijhat nadhar yetu na tukaeleza mawqif ya ilmu kuhusiana na klipu kama ile. Lakini lilasafi shadid kumekuwa na mitizamo tofauti tofauti kuhusiana na msimamo wetu ule tuliotoa, baina ya wenye kuwafiq ilmu inavyosema, lakini wengine wakashikilia ushabiki na ushindani. Wewe nani hata umradi Uthman Muallim? Wewe nani hata umradi yule? Wewe nani? Wewe nani? Kiniuliza mimi nani, nitakwambia ana al-abdu al-faqiru ila rahmati rabbi, mimi ni mja dhaif kabisa, faqir katika fuqara wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa kulluna fuqaraun ilayhi. Kiniambia kwa nini umradi yule, wewe nani hata umradi, na yeye nani hata asiradiwe? Sisi tunavyofahamu kwamba hakuna mtu ambaye kwamba yuko juu ya haki, watu wote wako juu, wako chini ya haki. Haki peke yake ndo ambayo kwamba iko juu, na hakuna mtu ambaye kwamba labda amefikia katika martaba ambayo kwamba hawezi kuradiwa maneno yake. Hakuna mtu huyo. Tulinena kwamba kullun yu'khadhu min kalamihi wa yuraddu illa an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kila mmoja maneno yake yanachukuliwa na yanaweza kuradiwa isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam peke yake. Kwa hivyo unapompenda mtu weka nafasi ya haki pia. Usimpende mtu ukapitiliza mpaka ukamweka katika daraja ya isma. Na haya si mapenzi ya watu wenye akili na sio mapenzi ya watu wenye elimu. Haya ni mapenzi ya kipumbavu, ni mapenzi ya upumbavu. Ndio huwa wakimpenda mtu huwa hawana kiasi cha kumpenda mtu. Wanampenda mtu, wakimpenda mtu wanamweka katika daraja ya isma. Huyu hakosei wala hafai kuradiwa maneno yake. Na wakimchukia mtu wanamchukia mtu, wanamweka chini ya daraja ya shetani na Iblis, na kila akisemacho hata kama ikiwa ni haki lazima tutakikatacho. Hii ni manhaji ya kipumbavu, manhaji ya wale ambao kwamba Imamu Ali bin Abi Talib alayhi salam ameuzungumzia, na haya lazima niyaseme na huwa nayakariri sana. Imamu Ali bin Abi Talib alisema, annasu thalathatun, watu wako sampuli tatu. Faalimun rabbaniyun, kuna mtu ambaye kwamba ni msomi mlezi. Wa mutaallimun ala tariqi najati, mtu wa pili ni mtu ambaye kwamba mwenye kusoma, ambaye kwamba yupo katika njia ya uongofu. Wa hamajun ra'aun, na kuna watu wengine watatu hawa ni hamaj, ni watu mapiche wapumbavu. Atba'u kulli na'iqin, wafuasi wa kila mpiga kelele, kila anayepiga kelele wao wanamfuata tu. Lam yastadhi'u binuri alilm, hawajajiangazia kwa mwangaza wa elimu, hawajapata mwangaza wa elimu hao. Walam yalja'u ila ruknin wathiqin, wala hawajakimbilia katika nguzo madhubuti ambayo kwamba ni nguzo ya ilmu ambayo kwamba ndio inaweza kukushika wewe ikakuongoza pahali pa kwenda, ikakwambia cha kusema, ikakwambia cha kushika ni kitu gani, ni ilmu. Walam yalja'u ila ruknin wathiqin yamiluna ma'a kulli rihin, wanaenda na kila upepo, upepo huu ukienda huku wanaenda huku, upepo huu ukienda wanaenda huku. Yamiluna ma'a kulli rihin. Sasa Watu kama hawa huwa ni ngumu sana kuzungumza nao kwa sababu hawana manhaj, hawana mwongozo. Wao yamiluna maa kulli rihin, hawajui ni vipi vigezo vya mtu kuwa alim, hawajui haki inajulikanwa vipi. Wao maadhal alosema ni fulani, bas intaha almawdhu, hatuangalia alichokisema. Ndio sinf, ndio kigawanyo cha watu ambao kwamba tunataka kuwazungumzia katika ufuasi wa huyu bwana ambaye kwamba tumemradi. Katika darsa iliyopita sisi tulizungumza uovu wa taksimi tauhid, na tukazungumza ya kwamba haikuwa ni sawa Uthman Muallim kuzungumza yale maneno aliyoyasema. Wengine wakasema lakini hii clip ni ya zamani. Iwe ya zamani iwe ya sasa, iwe ya zamani au iwe ya sasa, alosema si yeye ndiyo yeye, basi intaha almawdhu, si ya sawa. Na tukaeleza ni kitu gani ambacho kwamba alichokuwa anatakana. Ile sauti ambayo kwamba inawatembea na nimetumiwa na baadhi ya ikhwa, ile sauti hajakanusha uovu wa taksimi tauhid. Yani ile sauti maadhiratan, hajakanusha kwamba yale maneno hakuyasema, lakini hakubainisha mauqifu yake kunako taksimi tauhidi ni yapi, ana wafiq taksimi tauhid au ana khalif. Lakini kusema peke yake maneno yangu si hujja kadha kadha, la la la, wewe una ufuasi na ufuasi wako wamekufanya kwamba ni hujja. Kwa hivyo kusema la la, lazima ilikuwa abainishe mauqifu yake ni yapi. Hiki ni kitu ambacho kwamba itakana kifahamike sawa sawa. Tunarudi katika masala haya ya taksimi tauhid. Mawahabi kama alivyopokea kutoka Sheikh Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah anasema kwamba tauhidi inagawanyika katika vigawanyiko vitatu. Kuna tauhidur rububia, kuna tauhidul uluhia na kuna tauhidul asma'i was sifat. Hiyo ndio tauhidi ya Ibn Taymiyyah. Anasema tauhidur rububia kama ilivyokuwa maalum ni kwamba kumpokesha Mwenyezi Mungu katika uumba, kuitakidi kwa Mwenyezi Mungu ndio aloumba na yeye ndio mwenye kuumba peke yake, ndio mwenye kuruzuku, ndio mwenye kuendesha ulimwengu, ndio kadha kadha kadha, yeye ndio Rabb. Hii ndio tauhidur rububia. Haya, hiyo nukta ya kwanza. Mushkila unaanza hapa, tatizo linaanza hapa. Sisi tunawaambia kwamba ikhwa, haya majina yasiwaghuri, majina ya hivi vigawanyo vya tauhidi yasiwaghuri. Angalieni haya majina yamebeba kitu gani, na ndicho ambacho kwamba nataka kukieleza leo katika majlisi ya leo. Wanasema kwamba hii tauhidi, yani tauhidi ya design hii, waja wote wako nayo, yani viumbe wote wako nayo. Mabudha wanayo, waabudia masanamu wanayo, washirikina wa Kikureishi wanayo, Wakristo wanayo, Mayahudi wanayo, watu wote wanayo tauhidi hii. Hilo la kwanza. La pili asema, lakini tauhidi hii haiwezi kumwokoa mtu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mushkila wa pili huu, kwamba tauhidi hii ukiitakidi haiwezi kukuokoa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kabla hatujaendelea, shubha hizi mbili tunazijibu vipi? Tunaanza kuishika shubha ya kwanza. Je, ni kweli ya kwamba watu wote wana tauhidu rububia kama anavyodai Ibn Taymiyyah na wafuasi wake? Je, ni kweli kwamba washirikina wa Quraysh walikuwa na tauhidu rububia? Wacha vitabu viseme. Awalan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kufanya mijadala na washirikina wa Quraysh. Akamwambia wajadiluhum billati hiya ahsan, katika surati An-Nahl 125. Jadiliana nao kwa namna ambayo kwamba ni nzuri. Sasa katika kujadiliana nao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiwashinda kihuja. Anapowabananisha kihuja wakawa hawana cha kumjibu, wakawa wakimwambia ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Bwana, sisi hawa masanamu hatuwaabudu kwamba tunaitakidi kwamba ni miungu, sisi tunawaabudu tu hawa ili watukurubishe kwa Mwenyezi Mungu, tunaamini Mungu yupo. Maneno haya walikuwa wakiyasema wakati wanapobananishwa kihuja.
Na hawa mawahabi wa ala rasihim Ibn Taymiyyah wao wameshika aya hii ya kwamba ndiyo dalili ya kwamba washirikina wa Kikureishi walikuwa na tauhidi. Sasa vipi tunajibu kuhusu shubha hii? Tunasema ya kwamba Makureishi walikuwa hawayasemi hayo maneno wakiwa wanaitakidi kwa Mwenyezi Mungu yupo. Walikuwa wanayasema hayo maneno wakati walikuwa wakibananishwa na hujja. Na ushahidi wa hilo ni kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala, malizieni aya. Unajua tatizo la mawahabi huwa wanachukua kipande cha aya kisha wanatoa shubha zao, na watu maskini ya Mungu ambao kwamba wafungue vitabu wanaona ni kweli. Lakini angalia mwisho aya, baada ya kusema kwamba ma na'budu wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah, ipo katika surati Zumar na katika surati Luqman. Kisha katika Zumar aya 3 walisema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Angalia Mwenyezi Mungu amesemaje? Inna Allaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kafar. Angalia Mwenyezi Mungu baada ya hawa Makureshi kusema anajua kwamba ni waongo, akasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu la yahdi, hamuongozi man huwa kadhibun kafar, mtu ambaye kwamba ni mrongo ni kafiri mwingi wa kukufuru, kafar ala wazni faal. Hii mwisho wa aya, huu mwisho aya unaonyesha kwamba ndio unafasiri mwanzo aya kwamba hawa watu haya maneno hawayasemi wakiwa wanayaitakidi katika nafsi zao, wanayasema wakiwa wameshindwa kihuja. Ni kama alivyosema katika surati Tauba, yurudhunakum biafwahihim, wanakuridhisheni nyinyi kwa vinywa vyao, wataba qulubuhum, lakini nyoyo zao zinakataa, wa aktharuhum fasiqun, na wengi wao ni mafasik. Hivyo kwa muktadha aya kama hii haifai kwa mtu kutoa istinbat kupitia hii aya ma naabuduhum ila yuqarribuna ila Allahi zulfa wala in sa'altahum, useme kwamba hawa wana tauhidu rububia, bali istinbatu hii ni istinbatu ambayo kwamba yenye kupingana na Alqur'anil Karim. Kwa sababu gani? Kwa sababu Qur'ani haikuwaita kwamba ni muwahiduna tauhid rububia. Qur'ani imeita kwamba ni warongo makafiri. Vipi wewe Ibn Taymiyyah na wafuasi wako mje mseme kwamba hawa walikuwa na tauhidi rububia kwa ushahidi wa aya hii, wakati Mwenyezi Mungu amesema kwamba inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kafar. Mwenyezi Mungu ita kafar. Vipi nyinyi mwape tauhidi rububia? Hii ni nukta ya kwanza katika kujibu hii shubha ya hewa ya Ibn Taymiyyah na wafuasi wake. Nukta ya pili katika kujibu hii shubha ni kwamba sisi tunasema na Qur'ani inasema hivyo na Mtume anasema hivyo ya kwamba washirikina wa Kikuraish na makafiri wote hawakuwa wanaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni kitu ambacho kwamba ni mashuhuri kabisa katika Qur'ani, katika vitabu, ya kwamba Makureishi wao walikuwa wanaiabudu miungu ile misanamu wakiwa wanaitakidi kwamba ni miungu, hawakuwa wanaitakidi kwamba ni wasila wa kuwafikisha kwa Mwenyezi Mungu. Angalia Mwenyezi Mungu asemaje katika surati Yasin 74, wattakhadhu min duni llahi aliha, na walijifanyia kinyume na Mwenyezi Mungu miungu, walijifanyia miungu kinyume na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hao miungu ambao kwamba walijifanyia kwa sababu gani? La'allahum yunsarun, ili wao wapate kunusuriwa, kwamba yale masanamu yao walijifanyia ili wapate nusura, wakiwa wanaitakidi kwamba ile ni miungu ambayo kwamba inawapa nusura. Chukua vizuri sana, angalia katika surati Najmi pia, afara'aytumul lata wal uzza wa manata thalithata al ukhra, na aya nyingine nyingi tu. Lakini pia ukipekua vitabu utakuta kwamba washirikina wa Kikureishi kuna maneno ambayo kwamba ilikuwa ni mashuhuri sana kwa wakisema, ma hiya illa arhamun tudfa wa ardhun tabla wama yuhlikuna illa ad-dahr. Wasema bwana, hakuna Mungu wala hakuna muumba wala hakuna ufufuo wala hakuna lolote. Ma hiya illa arhamun tudfa, ma hiya illa arhamun tadfa. Huku kuzaliana ni uzao tu, hivi vizazi, ufuko wa uzazi unatema unazaa, basi wa ardhun tabla. Baada ya hapo watu wanajifia, wanamezwa na ardhi. Wama yuhlikuna illa ad-dahr.
Hakituangamizi sisi isipokuwa ni miaka. Yaani hii miaka kwenda kuzunguka ndio kitu kinachotufanya sisi tufe, lakini wa ila hakuna kitu ambacho kama kinachotufanya tufe. Kwa hivyo hawaamini kwamba mtu kuzaliwa ni kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawaamini kwamba anayefisha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawaamini ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekadiria ajali za watu na wama ila dhalik. Angalia Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Al-Jathia, waqalu, na walisema, ma hiya illa hayatuna dunya, hakuna lolote isipokuwa ni uhai wetu wa dunia tu, na mutu twafa wa nahya, na twahuika, yani hawa wazaliwa hawa wafa. Wama yuhlikuna illa dahr, hakituangamizi isipokuwa hii miaka ndio tufanya sisi tufe. Wama yuhlikuna illa dahr wama lahum bidhalika min ilmin in hum illa yadhunnun. Sasa kwa mujibu wa aya hii, vipi utakuja kusema kwamba hawa washirikina walikuwa wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu ndio muumba, mwenye kufisha, mwenye kuhuisha, mwenye kuruzuku? Bali kwa mujibu wa aya hii inathubutisha na inatuwekea wazi ya kwamba mtu mwenye kugawanya tauhidi katika vigawanyo vitatu ameipinga aya hii sawa sawa, au amekusudia au asio amekusudia. Lakini watu wenye kugawanya tauhidi na wenye kuitakidi ya kwamba washirikina wa Kikureishi walikuwa na tauhidi rububia wameipinga aya hii na wamebatilisha maana ya aya kama hii ambayo kwamba imethubutu katika kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo kwa mujibu kama huu lazima bidaa hii tuikemee. Lakini si hivyo tu, mmoja katika Wakuraishi makafiri alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyo katika sura ya Yasin, Mwenyezi Mungu anavyoeleza tukio hilo, man yuhyil idhama wa hiya ramim, nani atakayehuisha hii mifupa ya watu ikiwa imetakalika, watu wamekufa, wameoza, nani atakayehuisha? Sasa je, mtu ambaye kwamba mwenye kuuliza suali la kishenzi na la kikaidi kama hili, tunaweza kusema kwamba huyu mtu anakubali ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye muumba, ndiye mwenye kuhuisha? Tunaweza kusema kwamba mtu huyu ana tauhidu rububia? Mtu mwenye kusema man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kafar. Bali ulifikia katika ukafiri wa washirikina wa Kikuraishi mpaka walisikilia kusema kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyohaki tukio hilo katika surati Al-Furqan aya 60, wa idha qila lahum usjudu lirrahman, wakiambiwa msujudieni Arrahman, msujudieni Mwenyezi Mungu, qalu wa marrahman, wanasema huyu Arrahman ni nani kwanza? Anasjudu lima ta'muruna, hivi unataka tumsujudie yule unayetuamrisha tumsujudie? Wazadahum nufura, na hilo huwa lilikuwa likiwazidishia kukimbia manhaja hao wanapoambia msujudieni Arrahman. Je, watu hawa ambao kwamba wenye kusema, wenye kupinga uwepo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, tunaweza kusema kwamba walikuwa na tauhid rububia? Na lau kwamba wangelikuwa wanaamini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye muumba, wasingesema maneno kama haya, bali Mola Subhanahu wa Ta'ala angetuashiria hata kwa ishara ya mbali tu. Hii ni nukta ambayo kwamba ni muhimu sana, kwa sababu Ibn Taymiyyah Al-Harrani ambayo kwamba ni katika wazushi wa bid'a hii sugu, anasema kwamba washirikina wa Kikureishi walikuwa wanakubali tauhidu rububia, lakini hawana tauhidul uluhia, na nyinyi watu ambao kwamba mwenye kunikhalifu hamna tauhidul uluhia, mna tauhidul rububia, kwa hivyo nyinyi hamna tofauti na hawa washirikina wa Kikureishi. Sasa kwa mujibu wa aya na ushahidi huu ambao kwamba tuliotoa, hiyo shubha yao itabaki kuwa na nguvu, hiyo shubha itabaki kuwa na nguvu, kwa sababu Ibn Taymiyyah katika Minhaju Sunna mjalada wa pili sahifa ya 63 anasema kwamba yani subhanallah, maneno ya maovu kabisa, anaofanisha kina Imamu al-Ghazali na kina Imamu Razi na anaofanisha na kina Aristo. Anasema subhanallah, dakhalu fi ba'd al-batil al-mubda'i wa akhraju fi at-tauhid ma huwa minhu ka tauhid al-ilahiyya wa ithbati haqa'iq asma'i llahi wa lam ya'rifu min at-tauhid illa tauhid ar-rububiyyah wa huwa al-iqrar bi anna Allah khaliqu kulli shay. Anasema akiwazungumzia kina al-Imam al-Ghazali, akiwazungumzia kina al-Imam al-Razi, kina al-Imam al-Hamidi, al-Imam al-Amidi ambao kwamba wanakhtalifiana naye katika fikra, anasema kwamba hawa dakhalu fi ba'd al-batil al-mubda, Waliingia katika baadhi ya mambo ya batili yaliyozushwa. Wa akhraju min at-tauhidi, na wakaitoa katika mambo ya tauhidi, ma huwa minhu, mambo ambayo kama ni katika tauhidi, ka tauhidi ilahia, wakaitoa tauhidi ilahia na wakaipinga, wa ithbati haqaiqa asma'illahi, wakapinga kuthibitisha uhalisia wa majina ya Mwenyezi Mungu. Walam ya'rifu min at-tauhidi illa tauhid ar-rububiyya, hawakujua katika tauhidi isipokuwa tauhid rububiyya tu. Wa huwa al-iqrar, na ni kukubali bi anna Allah khaliqu kulli shay'in, kwa Mwenyezi Mungu ndio muumba wa kila kitu. Wa hadha at-tauhid kana yuqirru bihi al-mushrikuna. Angalia maneno Ibn Taymiyyah katika Minhaj Sunna, asema tauhidi hii hata washirikina walikuwa nayo. Qala Allah Ta'ala, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Sisi tunasema subhanallah. Sijui akili ya Ibn Taymiyyah ilikuwa wapi kunako hizi aya mpaka akaingia katika bid'a mbovu kama hii. Hili ni kosa kubwa la kimanhaji, hili ni kosa kubwa la kiakida kutoka kwa Ibn Taymiyyah, kwa sababu haingii akilini kwa mtu yeyote ambaye kwamba aliyesoma tauhidi hata kidogo tu aweze kutuambia ya kwamba Firauni alikuwa na tauhidi rububia. Haiwezi kuingia akilini, kwa sababu Firauni kama Mwenyezi Mungu anavyoeleza katika Surat Al-Qasas, waqala Firaunu ya ayuha almalau ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Firauni aliwaambia kongamano la watu wake, enyi kongamano la watu wangu, wallahi sijui kwamba muna Mungu ilahi asiyekuwa mimi. Kwa hivyo hapo amejithibitishia nini? Amejithibitishia tauhidul uluhiyya, si ndio? Kwa manhaji yenu hiyo ya kwanza. Katika surati An-Nazi'at akasema ana rabbukumul a'la, mimi ndio mola wenu mkubwa. Hapa amejithibitishia nini? Tauhid rububiyya. Sasa suali kwa Ibn Taymiyyah na wafuasi wake, wapi mmepata ya kwamba Firauni alikuwa na tauhid rububiyya, hana tauhid uluhiyya, wakati tauhidi zote mbili amefanya nini? Amejithibitishia. Kwa sababu lao Firauni angekuwa na tauhid rububiyya asingesema ana rabbukumul a'la, bali angesema ana ilahukumul a'la. Lakini lau Ibn Taymiyyah na wafuasi wake wangekumbuka aya ya Mwenyezi Mungu katika Surat Al-Araf 76 inayosema qala alladhina istakbaru inna billadhi amantum bihi kafirun, wakasema wale watu wenye kibri kuambia waumini kwamba huyo mliomwamini sisi tumemkufuru. Na angelikumbuka kauli ya Sayyidina Yusuf kuambia watu wake aarbabu mutafarriquna khairun amillahu alwahidul qahhar. Yusuf aliambia watu wake, je, miungu mbalimbali, miungu wingi tofauti tofauti ndio bora kuabudu au kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja ambaye kwamba ndio mwenye kutendesha nguvu? Wallahi Ibn Taymiyyah lao angekumbuka aya ya Mwenyezi Mungu inavyohaki kauli ya Sayyidina Yusuf alayhi Sayyidina Ibrahim alayhi salam katika surati As-Safat 86 inayosema aifkan alihatan duna Allahi turidun wattakhadhu min duni Allahi alihatan la'allahum yunsarun aja'ala al-alihata ilahan wahida. Angezikumbuka aya kama hizi, wallahi angeona haya kutamka maneno kama haya. Lakini hili latuthibitisha kwamba ni mtu ambaye kwamba alikuwa hajui tauhidi na alikuwa ni mtu jahili ambaye kwamba gharadhi yake ilikuwa ni ighwa'u ibadillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo, kwa mujibu wa ardhi hii fupi, tunaelewa ubatilifu wa mgawanyo wa tauhidi na tunaelewa na tunafahamu thika kabisa ya kwamba shubha hii hewa ambayo kwamba wanaoitoa ya kwamba eti Makuraishi walikuwa wana tauhid rububia ni shubha ambayo kwamba ni shubha ya hewa ambayo kwamba haina mashiko yoyote, kwa sababu Firaun anasema ana rabbukumul a'la, na aya ni kama hivyo tulivyozieleza. Lakini wanasema kwamba tauhidi hii bwana, akhira huku haiwezi kukuokoa. Sisi tutauliza swali tu katika kabri, kwa wale wenye kuitakidi taban yale inaitwa maswali ya malaika wawili kaburini. Wanasema kwamba malaika atamuuliza yule mja kwamba man rabbuk, yule atajibu rabbi Allah, basi atamwacha. Sasa kama hii tauhidi haiokoi tauhidi rububia, kwa nini huyu mtu kaburini akubaliwe tauhidi rububia? Kwa nini wale malaika wasimuulize waman ilahuka? Kwa sababu hii, kwa nini wasimwambie bwana, hii wewe hapo una tauhidi rububia tu peke yake na hii haiwezi kukuokoa, lazima ukuwe na tauhidi uluhia. Kwa hivyo man ilahuka, kwa nini muulize tauhidi rububia peke yake? Ama hao malaika si mawahabi wao, hao malaika ni ashaira, si ndio? Ndio maana watatosheka na tauhidi rububia peke yake.
Kwa sababu si mwasema kwamba tauhidi hii haiwezi kumwokoa mtu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mbona kaburini, taban kwa wale wenye kukubali maswali ya malaika wawili, mbona malaika watamuuliza man rabbuka, alafu watatosheka naye, hawatamuuliza man ilahuka? Swali hilo pia tunasubiri mkuje mtujibu. Hii ni nukta ya sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni kwamba katika Uislamu kama tulivyoeleza katika darsa iliyopita ya kwamba ni lazima ukubali yale mambo yote ambayo kwamba unaotakikana kuyaamini na kuitakidi, ndio hicho muwahid na muslim na mu'min. Ama ukikufuru hata moja tu katika mambo ambayo kwamba unatakikana kuamini, huwezi kuitwa ni muwahid. La tauhid ar-rububiyya wala tauhid al-uluhiyya. Tuko vizuri sana eh? Wala hilo halina shaka ndani yake. Iman lazima ukubali yote, na ukipinga hata moja tu huwezi kuitwa ni mu'min wala huwezi kuitwa ni muwahid. Kwa hivyo huu mgawanyo wa kwanza ambao kwamba ni wa tauhid rububia tushaubatilisha. Mgawanyo wa pili wanasema kwamba tauhidul uluhiyya. Sema tauhidul uluhiyya ni kumpokesha Mwenyezi Mungu katika ibada, ya kwamba ibada zako zote yatakikana umpwekeshe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hili halina mushkila. Mushkila unakuja kwamba wanasema ya kwamba mtu ambaye kwamba mwenye kutawassal huyo amemuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema addu'a huwa al-ibada. Hivyo wewe umemshirikisha Mwenyezi Mungu katika dua, umemuomba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo wewe huna tauhidul uluhiyya, una tauhid rububiyya peke yake, mushriku kafir. Na lilasafi shadid, shubha hii ni katika shubha hatari sana ambayo kwamba hawa Daesh, sijui hao Boko Haram, sijui Al-Shabaab na nini, wameishika shubha hii na ndiyo iliyowafanya wakaua malaki na mamia ya Waislamu kupitia shubha hii. Shubha hii ya Ibn Taymiyyah na wafuasi wake ndiyo iliyowafanya Daesh na makundi mengine ya kigaidi kuua mamia ya Waislamu na kuwalipua kupitia shubha hii. Kaifa nujibu ala hadhihi shubha? Awalan, kitu ambacho kwamba mpaka sasa hivi hajatuthibitishia mawahabi ni ipi dhabiti ya ibada. Ibada ni nini? Ni kitu gani chenye kudhibiti ibada na kikazuia vitu vingine visivyokuwa ibada visiingie ndani yake? Mpaka sasa hivi bado hawajatuthibitishia. Lakini tunasema ya kwamba kanuni yao inayosema kwamba kullu du'ain ibada, hadhihi muqaddimatun fasida. Muqaddima uko ni fasida, natija itakuwa lazima itakuwa ni fasida mantiqia. Kwa hivyo kusema kwamba kila dua ni ibada si sawa. Kila dua sio ibada. Neno dua ni neno ambalo kwamba liko na maana nyingi sana. Awalan, kabla hatujaingia huko, lazima kwanza tueleze dhabiti ya ibada shar'an ni nini. Ibada shar'an, ibada kisheria ni ghayatul khudu'i, ni upeo wa kunyenyekea, watadhalluli, na upeo wa kujidhalilisha, liman ya'taqidu al-khadi'u fihi, kwa yule ambaye kwamba huyo mtu mwenye kujinyenyekeza na kujidhalilisha na itakidi ndani yake ausafa rububia, sifa za uungu. Hiyo ndio ibada, ni mtu kujinyenyekeza, kujidhalilisha kwa yule ambaye kwamba anamuitakidi kwamba ana sifa za uungu. Hiyo ndio ibada. Isiyokuwa hii haiwezi kuwa ibada. Ama ibada katika lugha ni at-taa wal-ubudiyya, ni taa na utumwa. Yani utumwa ndio huyo kujidhalilisha na nini. Hiyo ndio ibada katika lugha. Na ibada katika sheria sio ibada katika lugha. Hivyo mathalan, mtu amejinyenyekeza kwa mtu, mtu amejidhalilisha kwa mtu, huyo mtu hatuwezi kumwita kwamba amemwabudu. Mtu ameenda kumnyenyekea wali, ameenda kumnyenyekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, au hata mtu akaenda kusujudia kaburi la Mtume, hatuwezi kusema kwamba mtu huyo amekufuru, isipokuwa mtu huyo tutasema amefanya maasi, kwa sababu Hakuna katika mgongo ardhi mtu ambaye kwamba anayemwabudu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna yeyote katika zuwar wanaomzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam au wanaozuru mawali wanaoabudu. Hakuna watu hao, isipokuwa watu hao wanaenda kutawasali nao. Kwa hivyo ikitokea mathala mtu jahili akaenda akasujudu katika kaburi la Mtume, hatuwezi kusema la, wewe umekufuru mushriki. La, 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 huyu tutasema amefanya maasi, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mtu kumsujudia asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa utamsujudia asiyekuwa Mwenyezi Mungu na sijida hiyo ikawa imeambatana na itikadi hii tuliyoeleza katika dhabiti ya ibada, hiyo itakuwa ni shirki. Lakini umemsujudia kwa njia ya kumheshimu tu na kumnyenyekea, hiyo haiwezi kuwa shirki, bali itakuwa ni maasi tu. Sema asa takana atubie, ni maasi peke yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukisema ukimsujudia asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama hujamuitakidi kwamba ni Mungu, tayari ni ushirikina na ukafiri. Shekhe, mbona tukirudi wakati wa Sayyidina Yusuf alayhi salam, ndugu zake na wazee wake alimsujudia Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Au tutuambia hili lilikuwa wakati ule ni shirki, lakini wakati huu si shirki. Sisi tunajua ya kwamba hakuna naskhi katika tauhid, katika aqaid hakuna naskhi, hakuna kufutwa. Vitu ambavyo kwamba vinavyofutwa na mabadiliko inakuwa ni katika sheria, lakini kitu ambacho kwamba kilikuwa ushirikina wakati wa Nabii Allah Yusuf hakiwezi kuwa tauhidi wakati wetu, au kitu ambacho kwamba ni tauhidi wakati wetu hakiwezi kuwa ushirikina wakati wa nani? Wakati wa Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Kuna maneno mazuri kabisa ya kitaalamu katika ilmu al-kalam, anasema kwamba alqabihu alaqliyu la yahillu fi dini min aladyan, kitu ambacho kwamba kiakili ni kiovu hakiwezi kuwa halali katika dini yote. Kwa hivyo kitu ambacho kwamba kilikuwa ushirikina wakati ule hakiwezi kuwa ibada wakati huu, na ibada wakati huu haiwezi kuwa ushirikina wakati ule. Kwa hivyo kumsujudia asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ukiwa na muitakidi kwamba ni Mungu utakuwa mushriki, lakini ukiwa ni heshima tu, hapana. Kwa hivyo kwa muktadha kama huo, mtu kujidhalilisha kwa kaburi ya nabii au walio nani, hatuwezi kusema kwamba huyu mtu amefanya shirki. Mtu kumuita mtume kwa sababu dua ina maana ni da, haiwezi kuwa ni shirki. Ama tukichukua mafuhumu yenu hiyo jongo ya kwamba kila dua ni ibada, basi itakuwa kwa muktadha kama huo masahaba wote ni washirikina. So Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika surati An-Nur, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha. Kwa hivyo as-sahabatu kanu yad'una an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Zinasema kila dua ni ibada. Masahaba walikuwa wakimuita Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo dua hiyo hapo itakuwa ni shirki. Kwa hivyo masahaba wote watakuwa ni washirikina. Ittaqullah warhamu anfusakum warhamu haula ad-du'afa. Kwa hivyo kwa muktadha kama huu tunasema kila dua sio ibada, bali kuna dua ambayo kwamba inakuwa ni ibada, dua ambayo kwamba inakuwa inabeba maana hii taarifa ambayo kwamba tulioitoa. Ama neno dua katika lugha la maana nyingi sana. Katika maana ya dua ni annida, kuita, na nidaa peke yake sio ibada. Na hii maana ya dua kwa maana ya nidaa ipo kabisa katika lugha. Soma ubeti ule unasema, faqultu ud'i wa ad'u inna anda li sautin ay yunadi da'iyan. Hii dua ya hapa ni kwa maana ya nida. Hatushereheshi ubeti una maana ndefu, lakini dua iliyokusudiwa katika ubeti huu ina maana ya nini? Iko na maana ya nida. Na maana kama hiyo pia katika Al-Qur'an Karim ndio hii aya inayosema la taj'alu du'a rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha, msijalie kumuita mtume kama mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi. Kwa hivyo dua hapa ni kwa maana ni anida. Kwa hivyo dua hii haiwezi kuwa ni ibada wala haiwezi kuwa shirki, lakini dua pia inakuja kwa maana ya ibada. Pia ipo katika maneno ya Arabu na ipo katika Qur'an Karim. Katika Al-Qur'an Karim Mwenyezi Mungu anasema walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir wala tad'u min duni llahi ma la yanfa'uka wala yadhurruka. Hii ina maana ya dua. Lakini neno dua pia ina maana ya isti'ana, kutaka msaada. Wad'u shuhadaakum katika sura al-Baqara, waombeni msaada mashahidi wenu. Ud'uni astajib lakum, niombeni msaada mimi nitawajibuni. Hii dua hapa si dua kwa maana ya ibada, ni dua kwa maana ya nini? Ya isti'ana. Lakini dua pia iko na maana ya athana, kusifu. Ud'u llaha wa ud'u arrahman, Mwenyezi Mungu msifieni kwa kumuita Allah au kumsifieni kwa kumuita Ar-Rahman. Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, msifieni kwao. Kwa hiyo dua hii hapa iko na maana nini? Iko na maana ya thana. Kwa hivyo neno dua liko na maana nyingi.
Kwa hivyo kwa muktadha wa maelezo kama haya tunaeleza kwamba mujarrad wa nida au mujarrad ya kumuomba msaada nabii au wali au kumwogopa nabii au wali, hiyo haiwezi kuitwa ni ibada. Lazima ile isti'ana ibebe maana ya nini? Hii ya dhabiti ya ibada tulioeleza, ambapo ni ghayatul khudu'i wat tadhalluli liman ya'taqidu al-khadi'u fihi awsaf ar-rububiyyah, wa ila itakuwa haiwezi kuitwa ibada. Kwa hivyo mawahabi kitu ambacho kwamba walichoshindwa kukielewa ni kuelewa dhabiti ya ibada ni kitu gani. Kwa hivyo wao wamechukulia hii tauhidul uluhiyya kwa maana hii ambayo kwamba walioishika wao ya kwamba watu wenye kutawassal, watu wenye kutawassal na Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wenye kuzuru makaburi, watu wenye kufanya istighatha, wote ni makafiri. Shekhe, watakuwa makafiri vipi wakati tawassul imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Angalia yule kipofu ambaye kwamba alimwenda ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi ipo katika vitabu vya hadithi. Anamwambia Rasulullah, niombee mimi Mungu aniponye. Mtume anamwambia ukitaka nitakuombea, ukitaka utafanya subra na itakuwa ni khair. Akamwambia bali niombee. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia tawadhi vizuri, kisha nenda kaswali rakaa mbili, kisha useme Allahumma inni atawajjahu ilaik binabiyika nabiyyi rahma. Tuko vizuri sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha sahaba yule atawassal na Mtume, atawajjahu bika ila rabbi fi hajati lituqda. Mbia Rasulullah, naelekea kupitia wewe kwa Mola wangu katika haja yangu hii ili ikidhiwe, rejee katika al-adhkari ya Imamu Nawawi na vitabu vingine. Allahumma inni as'aluka binabiyika, na kuomba kupitia mtume wako nabii rahma, mtume wa rehma. Kwa hivyo ingekuwa tawassul ni shirki, basi yule ingekuwa ndo mshirikina wa kwanza, na shirki hiyo kwanza aloifundisha angekuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hasha, haiwezekani. Someni jamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda msikitini akiomba, Allahumma inni as'aluka bihaqqi sailina ilaika, na kuomba kwa haki wenye kuomba. Kwa hivyo kuomba kwa haki ya mtume au kwa haki ya mawali sio shirki wala sio kufru wala sio ibada, kwa sababu haingii katika dhabitul ibada. Ibada lazima uitakidi kwamba huyu ni Mungu. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo shubha hii ishabatilika. Shubha ya tatu ambayo kwamba katika vigawanyiko vyao wanasema ni tauhidul asma'i wa sifat. Tauhidul asma'i wa sifat ni nini? Wao wanasema kwamba ni kumpokesha Mungu katika majina na sifa zake. Je, hii ndio hakika ya hili jina? Hapana. Hakika yake ni kwamba wanataka kumthibitishia Mwenyezi Mungu, asema hii maana yake annana nuthbitu lillahi ma athbata linafsi, tunamthibitishia Mwenyezi Mungu kile alichojithibitishia nafsi yake. Nini maana yake hii tauhidul asma'i wa sifati? Maana yake ni ukubali kwa Mwenyezi Mungu ana mguu, ukubali kwa Mwenyezi Mungu ana muundi, ukubali kwa Mwenyezi Mungu ni mwili, ukubali kwa Mwenyezi Mungu yupo katika ameketi katika arshi, ukubali kwa Mwenyezi Mungu yuko mbinguni. Yani hii itikadi zote za kishirikina za kafiri ambazo kwamba walizonazo ndio zinabebwa na hii tauhidul asma wa sifat. Kwa hivyo mtu ukisema kwa Mungu hayuko, hana muundi, ukisema Mungu si mwili, ukisema kadha kadha, ukisema ukimpokesha Mwenyezi Mungu na sifa hizi za viumbe, wanasema huna tauhidul asma wa sifat, kwa hivyo wewe ni kafiri. Ndio Ibn Taymiyyah anasema taban kwamba ati kina al-Imam al-Ghazali na kina al-Imam Razi kwamba wamepinga haqaiq asma'illahi wa sifati. Subhanallah. Hiki kigawanyo kimebeba mambo mingi sana ya hovyo ya hovyo, kupwa na ya kuja. Ikiwa nyinyi mnasema ya kwamba hamthibitishii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kile alichojithibitishia nafsi yake, alichojithibitishia mwenyewe, ni wapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejithibitishia kwamba yeye ni mwili? Kwa sababu Ibn Taymiyyah anasema katika kitabu chake At-Ta'sis fi Radd ala Asas At-Taqdis, jalada ya kwanza sahifa ya 101, anasema kwamba walaysa fi kitabillahi wala sunnati rasuli, hakuna katika kitabu cha Mwenyezi Mungu wala sunna ya mtume, wala kauli ahadi min salafi umma, wala kauli yote katika watangulizi wa umma huu, wa imati na maimamu wake, anao yakao Mwenyezi Mungu laysa bijismi, ya kwamba si mwili. Wanasema hakuna katika kitabu cha Mwenyezi Mungu wala sunna wala kauli ya maimamu ya kwamba Mwenyezi Mungu si mwili.
Hii umepata wapi? Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Hii aya laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, ingekuwa Mwenyezi Mungu ana mwili basi ingekuwa ana mithili, ana mfano. Kwa hivyo ikiwa hana mfano, hana mwili. Wewe unasema ati hakuna katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, unamsingizia Mwenyezi Mungu na unamsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ya kwamba ni nini wana tauhidi hiyo mbovu. Kwa hivyo Ibn Taymiyyah anaposema kwamba hatumsifii Mwenyezi Mungu isipokuwa kile alichothubitia nafsi yake, alafu unakuja kusema na hayo, inaonyesha wewe ni mrongo, ni tanaqud. Ikiwa humsifii isipokuwa kwa kile alichojithibitishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe, wapi amesema kwamba ni mwili? Wapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba anaweza kuketi katika ubao wa mbu? Tuko vizuri sana, kwa sababu Ibn Taymiyyah anasema katika kitabu yake hiyo mbovu At-Ta'sis, mjalada wa kwanza saifa ya 568, walau qad shaa Allah, la Mwenyezi Mungu angetaka, lastaqarra ala dhahri ba'udhati, angeketi katika ubao wa mbu. Subhanallah. Fastaqallat bihi biqudrati, kile yule mbu akambeba kwa uwezo wake. Walutfi rububiyatihi, na upole wa uungu wake. Fakaifa ala arshin adhim, vipi mnapinga kwa Mungu yupo katika ameketi katika jikiti kubwa? Subhanallah. Je, hii ni katika tauhidi safi ambaye kwamba unasema unamthibitia Mwenyezi Mungu Ibn Taymiyyah? Enyi wafuasi wa Ibn Taymiyyah, hii ndio tauhidi ya kusema kwa Mwenyezi Mungu aweza kuketi katika ubao wa mbu? Mwenyezi Mungu ametakasika na maneno yenu ya kikafiri haya ambapo kwamba mnamsifia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, hii ndio tauhidul asma'i wa sifati ambayo kwamba mnaolingania watu na mnaokufurisha kwayo wasipoiamini? Tuko vizuri sana. Wakati huku Al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala asema kwamba maneno haya, asema moja katika ulama ya kwamba ankara Ahmadu ala man qala biljism. Al-Imam Ahmad bin Hanbal alimkemea vikali mno mtu aliyosema kwamba Mwenyezi Mungu ni mwili. Waqala, akasema innal asmaa, hakika majina, maakhudhatun min ash-shari'ati wal lugha, yanachukuliwa maana yake kutoka katika sheria na lugha. Wa ahlu lugha, na watu wa lugha, wallahu hadha al-ism, wameliweka jina hili la jismu ala dhi tulin, kwa kitu chenye urefu, wa ardhi, na upana, wa samki, na kimo, wa tarkibi, na mpandamanisho, wa surati, na sura, wa taalifi, na kuundwa. Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu, kharijun an dhalika kulli, ametoka katika haya yote. Falam yajuz an yusamma jisman, hivyo haifai kwa Mwenyezi Mungu kuitwa ni jismu, kwa ni mwili, likhurujihi an maana aljismia, kwa sababu Mwenyezi Mungu hayupo, ametoka katika maana ya umwili. Walam yaji fi shari'ati dhalik, wala hilo la kwa Mwenyezi Mungu ni mwili halikuja katika sheria, fabatala. Kwa hivyo maana yake imebatilika. Al-Imam Ahmad bin Hanbal anasema haifai kusema Mwenyezi Mungu ni mwili. Kwa sababu gani? Kwa sababu hili neno la jismu katika lugha limewekewa kwa kitu ambacho kwamba kina urefu, mathala hii kalamu, kina upana, kina kimo chake, kina sura, kimeundwa, kina hiki, kina ushaona, ndio kinaitwa nini? Jismu. Na pia jismu yaakhudhu hayizan alfaragh, kinachukua space katika nafasi, ndio kinaitwa jismu. Kwa hivyo kitu ambacho kwamba hakina urefu, hakina upana, hakina kimo, hakina mpandamanisho, la yaakhudhu hayizan alfaragh, ambacho kwamba hakichukui space, hicho hakiwezi kuitwa jismu. Kikiitwa ni jismu lazima kiwe ni hivi. Ikiwa si jismu haiwezi kuwa haina mfano. Tuko vizuri sana. Hivyo Al-Imam Ahmad bin Hanbal anasema kwa vile Mwenyezi Mungu ametoka katika haya mambo yote, hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuitwa ni jismu. Kwa hivyo na katika maneno Mwenyezi Mungu, katika maneno mengine Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala asema Mwenyezi Mungu, mwenye kusema kwa Mwenyezi Mungu ni jismu, basi huyo ni kafir. Kwa hivyo hii ndio tauhidul asma wa sifati ambayo kwamba wanawaambia ni kumpokesha Mwenyezi Mungu katika majina na sifa. Hakuna wanataka muingie kusema kwamba Mwenyezi Mungu ni mwili, Mwenyezi Mungu ana mundi, Mwenyezi Mungu ana mkono, Mwenyezi Mungu ana nini. Hivyo ndugu zangu, zindukeni. Zindukeni, wacheni ushabiki wa mambo ambayo kwamba hayawezi kuwasaidia la fi dunia wala fi akhirah. Hivyo wale ambao kwamba mlioniuliza kwa nini unamradi Othman Maalim, kwa nini, kwa nini? Sisi tumemradi kwa sababu ya haya ambayo kwamba tulioeleza. Alafu kisha unajua nyinyi ni juhal, ni jahala nyinyi wajinga, hamuna masuhulia ambayo kwamba tuko nayo nyinyi, na mambo tunavyoyaona sisi sivyo mnavyoyaona nyinyi.
Tuko vizuri sana. Sisi tuna macho ambayo kwamba tunaangalia mambo kwayo na nyinyi mna macho nyingine. Sisi tunaangalia kwa macho ya ilmu, nyinyi mnaangalia kwa macho ya kijahili. Hivyo hatuwezi kuwa sawa sawa. Mimi na masuhulia ya kukemea mambo yote hovyo na kuamrisha watu warudi katika manhaji ya sawa. Lakini wewe jahili huna masuhulia hivyo, huna masuhulia hayo. Hivyo nyinyi msitupangie sisi cha kusema nini, msitupangie sisi cha kufundisha nini, msitupangie sisi tuseme nini tuache nini. Hamujui nyinyi, si kazi yenu. Nyinyi muna kazi ya kusoma, muna kazi ya kusikiliza walimu wanasema nini, muna kazi ya kusikiliza mashehe zenu wanawaambia nini, wanawafundisha nini, lakini hamuna kazi ya kuwapangia mashehe kwamba sema hiki usiseme hiki, mradi yule usimradi huyu. Hapana. Hii ndo asabia ambayo kwamba iliyokataliwa katika Uislamu. Asabia ni kwamba kuwaona wale watu waovu katika watu wako kwamba ni bora kuliko wema wa kundi lingine. Hii asabia haitikani. Sisi tunasema kwamba huyu bwana sisi tunamheshimu, na kwa mradi haimaanishi kwamba tumheshimu, la, tunamheshimu, lakini haki ina heshima kubwa na ina haki kubwa kuliko yoyote yule. Kwa hivyo nyinyi haya maneno yenu ambayo kwamba mmesema ni maneno ambayo kwamba hayana mantiki ya kiilmu, hayana manhaj ya sawa sawa. Unajua kuna vitu lazima tuviseme. Sisi watu wa tariqa tuna kitu kupakana pakana mate sana. Yaani maana yake nini? Yaani huwa hatuna msimamo ulionyoka. Tuna mambo ambayo kwamba wanaweza kuita ni mambo ya kinafiki, kwa sababu Alimamu Ali bin Abi Talib alayhi salam ametia katika mambo ya kinafiki. Imam Ali bin Abi Talib alipokuwa akiwazungumzia wanafiki alisema ya kwamba yataqaradhuna thana wa yataraqabuna aljaza, kwamba katika sifa za wanafiki ni kukopeshana sifa na kusubiri malipo ya zile sifa zao. Vipi? Huyu amekuja katika shughuli yake yako, bwana huyu tuna shekhe wetu hapa, tuna mwanachuoni, tuna kadha kadha kadha. Huyu amemkopesha sifa, si ndio? Huyu sasa naye aliyomkopesha sifa huyu bwana anasubiri naye aliko na huyu bwana katika shughuli yake, naanza kusema bwana hapa amekuja fulani kadha kadha, fulani kadha wa hakadha. Ndio kitu ambacho kwamba iko kwenu, yataqaradhuna thana wa yataraqabuna aljaza. Kwa hivyo ni kusifiana, kukopeshana sifa na kusubiri malipo. Kukopeshana sifa, kusubiri malipo. Hizi ni tabia za kinafiki. Hizi ni tabia za kusema si tabia za wanaume. Hivi mnafikiri watu ambao kwamba kazi yao ni hii, kukopeshana sifa na kusubiri malipo ya sifa, unafikiri kuna siku wataambiana ukweli? Ya unajua kabisa tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Utasikia mtu anamsifia mtu mbele za watu, lakini akimpa mgongo tu, yule bwana anamsema, anamvua nguo, anafanya hivi. Sasa mbona ulikuwa ukimsifia mbele za watu? Kwa sababu ni unafiki. Yataqaraduna thana wa yataraqabuna aljaza, sio ikhlas. Hawafanyi kwa ikhlas, wanafanya kwa unafiki. Unajua kabisa watu wana ugomvi mkubwa, kifika mbele za watu wanasifiana, wanapakana pakana mate, intaha almawdhu. Lakini wakitoka hapo ugomvi wao uko pale pale. Sasa hawa watu huwa hawaambiani ukweli. Sasa sisi hatutaki kuwa katika hao, wala hatuna haja ya sifa zenu nyinyi. Shu, yani wewe shekhe, wewe ni mja kama mimi shekhe, wewe hununufaishi wala hunidhuru. Mimi natafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Nyinyi mkifurahi mkikasirika, kufa na hasira zako. Sina haja za sifa zako. Mimi na haja ya kusifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na haja ya kumfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sina haja ya kukufurahisha wewe na yule. Kwa hivyo lazima tuambiane ukweli, tuache sifa hizi za kinafiki. Mtu anapopatia tumpongeze, lakini mtu anapokosea lazima aambiwe kwamba umekosea. Umefanya nini? Umekosea. Hivyo hii ni baadhi ya taaliq napenda kutoa kwa watu ambao kwamba wanasema wewe unamkosoa Sheikh Othman Maalim, wewe unamkosoa fulani, wewe unamkosoa fulani. Fulani ni nani? Na kama tulivyosema ya kwamba haya masala yote turejee kitabu hii hapa, Atandidu biman addada tauhid. Ukisoma kitabu hiki haya yote niliyoeleza utayapata humu, na hizi shubha zote ambazo kwamba wanazozileta hawa jamaa utazipata majawabu yake katika kitabu hiki kwa dalili zake, kila masala. Ni kitabu ambacho kwamba hakina peji nyingi jamaa, kina peji 89 tu peke yake. Shubha zote wanazotoa na majibu yake kidalili utapata hapa katika kitabu hiki Atandidu biman addada tauhid. Hivyo ukitaka kujiokoa na janga hili, tafuta kitabu hiki ukisome. Ukitaka kuokoka na mushkila huo, tafuta kitabu hiki ukisome, Atandidu biman addada tauhid, Mambo yote yamewekwa wazi kwa dalili. Ndio maana yake hiki kitabu wanakichukia sana mawahabi, wanakichukia kweli kweli, kwa sababu kimewaanika wazi, wala hakuna sehemu ya kujifichia. Lakini alasafi shadid ni kama nilivyosema katika kikao kilichopita kwamba ndugu zetu wingi haya mambo wanayajua majina tu, lakini uhalisia wa haya mambo ya mawahabi hawayajui, na uhalisia wa mawahabi hawaujui. Sisi tunaujua, ndio tunaelewa hatari yake, na ndio manake tunaingia katika mambo ya hatari kama haya, sababu tunajua hatari yake ni kubwa sana kwa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaa, waoneni huruma hao maskini ya Mungu ambao kwamba waliowaamini nyinyi, msiwalishe kila kitu tu. Hao watu wamewaamini, wanachukua dini yenu kwenu, waoneni huruma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wallahu yaqulu alhaqa wa yahdi as-sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.